Shirika la NSSF limezindua ruwaza ya mwaka wa 2023 na mwaka 2027 wanapopania kukuza shirika hili. Kwenye uzinduzi wa ruwaza ile, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amewarai wasimamizi wa shirika hilo kuangazia mbinu mbadala za uwekezaji wa hela hizo kama kuisaidia taifa kulipa deni. Mara kwa mara shirika la NSSF wamekuwa wakijihusisha na uwekezaji wa ujenzi wa majumba.
Kenya and the economy that we are managing today has got a very huge debt portfolio. It's not a secret. And we know what it is doing. We are not yet out of the woods. As much as we have been able to navigate in certain areas, but the reality is that the debt issue, the debt overhang, is still an issue in our economy. And therefore, the way the pension funds come into play, you could save us some of these issues if we work together properly.
Wasimamizi wa shirika la NSSF pia wameshauriwa kuhakikisha kuwa hisa pamoja na akiba za Wakenya zinalindwa vilivyo. Awali wafanyikazi watano wa shirika la NSSF walikuwa wamepatikana na makosa mbalimbali ya kupotea kwa takriban bilioni 1.2. Pesa hizi ziliaminika kupotea kutokana na uuzaji wa mauzo yasiyo halali ya hisa baina ya mwaka 2004 na mwaka 2007.
Savings and the pension industry are so emotive, and it all boils down to governance and how we plan.
I call upon the NSSF management to continue offering the requisite services to Kenyans in an effective, efficient manner and focus on the growing of the fund as well as investing to enhance and sustain the image of the fund.
Shirika hili lilikuwa linazindua ruwaza yao wakitarajiwa kuwa watarejesha imani kwa Wakenya kutokana na kashfa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiandama shirika hili.
And lastly, we want to inspire confidence among our stakeholders. You know why I'm saying this? You know where we've come from? You know the legacy that NSSF has had? But we want to bring back that confidence to our stakeholders.
It reflects our steadfast pledge to transform NSSF into a world-class, member-centric, data-driven organization dedicated to your financial security.